Hello, hello, hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nyingine nzuri sana nataka tuiongelee siku ya leo. Kuna msemo usemao kwamba usimcheke mamba kabla haujavuka mto. Usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Leo na mkasa mzuri sana nataka tuongelee siku ya leo. Kuna mzee wetu mmoja ambaye alifika umri wa miaka 65 hivi. Na huyo mzee wa miaka 65 alifanya kazi ya walimu zaidi ya miaka 30. Lakini alipokuwa kazini alijikuta kwamba ana haja ya mshahara wake uongezwe kwa sababu ameshafanya miaka mingi kazini. Yule mzee alienda kujiandikisha chuo kikuu. Aliongea na mke wake nyumbani, akamwambia mke wangu, mimi natamani kwenda kuongeza masomo. Akaenda chuo kikuu, akaenda kujiandikisha. Alivyoenda kujiandikisha shule, kweli alikubaliwa. Na ikafika kipindi cha masomo kuanza, mzee akaenda shule akaanza kusoma. Lakini kipindi mzee anasoma, alipata maneno mengi sana pale, kwa sababu unajua chuo kikuu unaposoma kuna vijana wengi wa kike na wa kiume wanakuja kusoma pale. Kwa hiyo walivyogundua yule mzee yuko chuo kikuu, walianza kumcheka sana. Mzee alikosa amani kabisa. Ikiwa hata kazi zile za chuo kikuu za kufanya kwenye makundi yale, mzee ilifikia hatua mpaka anakosa kundi la kufanya nao kazi pamoja. Lakini mzee hakukata tamaa, aliendelea tu na masomo. Wanamcheka vijana, lakini yeye alijikaza na masomo tu. Ikafika hatua mpaka mzee akachukua maamuzi ya kuanza kusoma peke yake. Ikifika muda wa kujifunza, anaenda madarasani peke yake, anakaa kula anajifunza peke yake. Lakini hali hiyo ilimwathiri yule mzee sana, maana alikuwa yeye anachekwa sasa na wale vijana. Ikafikia mpaka hatua walimu pale wakajua hiyo hali kwamba mzee anapitia changamoto hizo pale shuleni. Wale walimu waliita wanafunzi wote wakawaweka kwa darasa. Mwalimu akauliza wale wanafunzi kwamba hivi kati yenu wote nani mwenye ana akili zaidi? Wale wanafunzi waliangaliana, hakuna hata mmoja aliweza kujibu. Lakini mwalimu alirudilia swali lake, hivi kati yenu wote nani mwenye akili zaidi kuliko mwingine? Wanafunzi hawakujibu. Lakini yule mwalimu aliwaambia kwamba nimesikia kati yenu kwamba mnamcheka mzee huyu mnayesoma naye kwa darasa. Kila wakati anapokuja kwa darasa, anapokuwa hata kwenye kazi zile za makundi na wanafunzi wengine, mnamcheka sana. Nataka niwaambie kwamba huyu mzee mnayemuona hapa, huyu ndio mwenye akili kuwazidi wote hapa. Wale wanafunzi vijana vijana walianza kucheka na kujiuliza itakuweje huyu mzee wa miaka zaidi ya 60 awe ndio mwenye akili sana kuliko sisi. Yule mwalimu alikuwa wazi akawaambia, mzee mnayemuona hapa sasa hivi, nyinyi vijana mnapotoka hapa mnaenda kwenye mabweni zenu mnalala tu, na asubuhi ni kuangalia simu na mnakuja darasani. Lakini mzee mnavyomuona hapa ameshaona vitu vingi sana na amepitia vitu vingi mpaka kufika hapa, kuja hapa chuoni amekwisha kupitia vitu vingi katika maisha yake. Na huyu mzee mnavyomuona hapa ana familia, ana mifugo, ana vitu vingi huko nyumbani. Kila siku anavyoamka asubuhi ni lazima apige simu nyumbani aulize mke wake na watoto na wajukuu wameamka namna gani. Kukiwa shida nyingine huko ya watoto wanaumwa ama nini, wanamripotia yeye. Mzee mnayemuona hapa hivi bado anauliza pesa zake kama zinaingia kila mwisho wa mwezi kutoka kule alipokuwa anafanya kazi. Lakini nyinyi wengine ni kulala na kuamka na mnakuja shuleni. Kwa hiyo mzee huyu ana vitu vingi sana. Kwa hiyo huyu mzee huyu ndio mwenye akili zaidi kuliko wote hapa darasani. Walishangaa sana. Na akawaambia kwamba mzee anahitaji apewe muda. Mzee anatakiwa apewe heshima, mheshimu mzee huyu. Maana pale alipojitolea zaidi ya miaka 60 kuja kusoma, ni vitu vingi amevipitia na anahitaji apate muda mzuri wa kuweza kusoma. Mzee alivyosikia yale maneno alifurahi sana. Na alijisikia kwamba alifarijika sana kusikia mwalimu wao anaambia wale wanafunzi, maana na yeye alikuwa anatafuta muda ule ambao anaweza akaupata ili aweze kuwaambia wanafunzi wenzake, lakini haikuwezekana.
Lindeni wazee wetu, hakuna haja ya kuweza kuwarudisha wazee wetu nyuma. Na kama na wewe ulikuwa mtu wa kuweza kucheka wazee wetu ama kuwaona kwamba hawawezi kwa sababu wana umri umekwisha kwenda, ujue kwamba wote huko ndio tunakoelekea. Ujana tu ni maji ya moto tu, tunapita. Asante sana na Mungu atatubariki wote.